Yami, sawubona nhliziyo yami, molo molo nhliziyo, sawubona nhliziyo yami.
Kwani imekuwaje?
Awuyimo thathi ngoba uyahluleka yena.
Mimi nilikuwa nafanya kazi kule, nikajitokeza hapa, dada akaanza kuniuliza eti Sofia na Naomi wako wapi? Nikamwambia sijui. Akaniambia kwamba mimi ni jukumu langu kuwalinda watoto na kufanya kazi za ndani. Akaanza kunipiga.
Pole sana, jitie nguvu, uwe na moyo. Utafanya kazi kwa kila nyumba, kila nyumba ina tabia zake. Hapa umekuta tabia kama hii, wamekupiga, wamekuumiza. Utakuta nyumba nyingine hawatakupiga, watakunyenyekea kama mtoto wa pale pale. Lakini mimi familia yangu naijua imekuumiza. Jipe moyo, utayashinda haya majaribu yaliyokuwa mbele yako. Na ukivunjika moyo kusema urudi kijijini, utaenda kufanya nini? Kijijini hakuna kitu cha kufanya sasa hivi. Kuwa na nguvu, ufanye kazi, umtumie mamako pesa kidogo na yeye ajikakamue kijijini. Hata mimi mwanangu nikichukua maamuzi magumu naweza nikarudi kijijini vile vile. Kwa hiyo nakuomba upambane na haya, jitie nguvu, jitie moyo ili uweze kuyashinda haya majaribu. Umenielewa? Sasa mimi naingia zangu ndani. Kwa hiyo nakuomba hizo nguo ukazivue, uzifue. Umenielewa? Yavumilie.
Dada, kuna nini? Vipi dada?
Nimeota ndoto.
Umeota ndoto gani?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ehe.
Mdogo wangu, nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani dada?
Naona siko sawa.
Kwa nini?
Ndoto niliyoiota itakuwa mwanangu hayuko salama.
Kwa nini unasema hivyo dada?
Nimeota nimekushikia kisu.
Umenishikia kisu?
Mdogo wangu, hapa cha kufanya, ona mtoto wetu tangia ameondoka ni mwezi sasa umeisha, maana hata salamu hakuna, taarifa yoyote hatuna tangia ameondoka. Hapa mdogo wangu inabidi tufanye tu tuondoke mjini.
Sasa mdada, mjini. Ya mimi hapa nilipo, yani nipo kama unavyoniona, sina hata shilingi 100 nyekundu. Kwa hiyo itakuwaje kweli?
Tutaenda tu, kuna viakiba vyangu niliviweka humo ndani, tutavitumia hivyo hivyo. Twende mjini tukamwangalie mtoto.
Basi dada, haina shida.
Hebu twende ndani.
Shana tu. Mpaka wewe mama umeshindwa kuwalinda wajukuu zako. Tunachoshana, nini shida? Haya, tumemtafuta mpelelezi, anapeleleza, havijajulikana mpaka saa hizi. Tunaendelea kuchoshana. Kwa nini lakini? Eh? Mnapozaa vifaranga vyenu inabidi kila mtu alinde kifaranga chake, kama nilivyowalinda mimi wanangu. Na nyinyi watoto wangu mnashindwa kuwalinda watoto wenu. Mnakuja kunichosha mimi, nashindwa kufanya kazi kwa ajili yenu. Hivi nyumba nafikiri bila kujipambania kazi mungekaa mpaka leo hii. Ah.
Mama. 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 Nakuita mara tatu. Kama wewe una uchungu na mwanangu ambaye ni mjukuu wako. Mama, wewe ni mbwa tu kama mbwa wengine. Roho inaniuma mama.
Hey! Mbona makelele yamezidi?
Mbona natuumizane mabua?
Haki ya Mungu, yaani sijui mtaelimika lini.
Mama, ukisema hivyo unakosea. Kila mtu alinde kifaranga chake. Mtoto akiwa tumboni ndo wa kwako, akitoka ndani ya jamii akiwa kila mtu mtoto. Kwa hivyo mama unakosea, sio vizuri.
Zena!
Abe.
Kwani unaumia sana?
Hapana.
Mimi nishachoka. Hebu twende kanifanyie massage, mgongo unaniuma sana.
Makubwa, yani mama anapompenda ubinti.
Nimetoka kijijini, nimekuja kupumzika mjini.
Yaani kama vile mwanae,
Lakini hapa kama vile niko tu kijijini. Napumzika nini sasa?
Tumeingiliwa mwaka huu.
Na itakuwa yule mchawi kamloga bibi yangu.
Yaani tangu ule binti aingie ndani, hatuna hata amani.
Wewe bibi Naomi, hivi hapa tuko kwenye kikao, tuko kwenye malumbano?
Kashaanza huyo
Na kashaanza mtu mzima ovyo.
Kumekucha.
Nauliza wewe. Tuko kwenye kikao, tuko kwenye malumbano? Kila mtu anaongea hivi, tutatatua nini sasa hapa? Mnanikera jamani, yani mnanichosha nyinyi wajukuu zangu, watoto wangu mnanichosha. Jamani, niongee nini mpaka mnielewe?
Kelele wewe. Kelele mzee. Samahani sana. Kila unapoongea unapenda kunichanganya mimi na wajukuu zako. Hujui kama mimi ni mzazi mwenzio. Umenzarau kijijini na hapa tena unaleta dharau zako hapa hapa. Kazi yako moja tu, kuzalishana. Tuangalie familia kubwa umeshindwa kuilea. Mpaka leo familia haisikilizani wala haiwaelewani. Naomba ujiangalie. Ujitafakari vizuri mzee. Hapa ni mjini tena, sio kama kijijini. Mambo ya kijijini huko huko. Tusichanganyane wala tusiaibishane. Kuwa mstaarabu. Muangalie kanzu lile umelivaa miaka yote na tumekufa umaskini. Angalia wenzako wamevaa makatalogi na tunakaa ndani ya nyumba safi kama hivi. Usije ukaniita ujiulizaji wewe. Hapo niache, kwa usiniangalie.
Hebu achaga huko. Unajua gharama yake?
Mimi naipenda hii kwangu.
Au umekaa tu hapo? Hai, muangalie minyosho hiyo. Unajua mimi nakaa staili gani? He, unipishege. Nenda kadange huko.
Hiyo utajua wewe kama una staili yako tunatembea au?
Oh, mimi nasoma. Ukusoma utakuwa wewe.
Sasa mimi naosoma naona udanga nani bora?
Hey, kudanga unajua wewe. Mwenzako nikitoka nikirudi asubuhi na 30,000 yangu, nina laki yangu. Wewe utakazi kushindia mabwanga alopauka hapo hapo shoga yangu.
30,000 na juzi ulivyosema umekopwa.
Hey, mimi sio wa kukopwa bibi, sikopwagi upo. Hey, sina shombo.
Kama kweli kuzaa? Ah, mimi nimezaa laana kweli. Yaani hawaelewani wajukuu ndani ya nyumba, watoto hawaelewani. Kweli eti ngesema kwenda kutanga. Kutanga ndo nini? Eh?
Ah, jirani yangu. Huo mtoko wa mjini kabisa. Jirani yangu mwezi mzima toka nikutafutie mwanao nimtafutie kazi mjini. Hata kuwasiliana.
Au ndo kwa kuwa unapewa mia mia ya Talibani anafanya kazi? Ah, jirani, hata sikutegemea. Yaani toka kipindi kile hata salamu, hata kunigongea hodi, hata nikikuona naona unaingia ndani. Yaani kisa tu mwanao ameenda mjini, unataka eti ufanane na wenzio ambao watoto wao wameenda mjini. Eti ukale nini? Ukanywe chai ya kuweka barabendi sijui pinza. Hiyo pinza ulikuwa unaisikia tu. Kwa hiyo leo ndo nataka ukale pinza. We utaisikia kwa, yaani hiyo umeisikia tu hiyo. Yaani usione wenzio watoto wetu walivyoenda mjini, walivyokuwa wanatuletea hela, na wewe ukahisi labda mwanao akakuletea hela. Nikuone safari hii. Na sijui kama utakavyorudi kama hujanisalimia. Yaani wewe mimi nakusubiri urudi huko mjini. Yaani ngoja aende. Aende arudi. Alafu ndipo nitakapomshushua sasa yule jirani. We jirani we, nitakuona mashauzi yako. Nenda mjini kwa mwanao.
Jirani niache. Hapa nipo kichwa changu hakipo vizuri. Usije ukaamsha yasiyoamkika. Muone kwanza. Tupishe tupite sisi.
Wanganyie ndio nyie, muone huko. Yaani wewe mama wewe kama sio mchawi, lakini wakienda wakirudi unawauliza habari za huko.
Wewe pia unayesema eti mchawi mwenyewe, sina uchawi wala wanga bibie, eh? Umesikia? Sina uchawi wala wanga, lakini ninavyowaambia nyie ndio mtaniwangia mwanangu. Kisa tu yupo mjini na mambo yake mazuri. Nyie mtoto wenu sijui yuko aliko. We subiri, mimi nataka niwaone. Nataka niwaone. Na hiyo hiyo burubendi sijui mkate wa siagi sijui wa nini, tuone kama mtaula huo mkate. Yaani nyie he, sio ndo mnavyogonga hodi kwangu mkaja pale mkakuta mara maziwa, mara sijui vipiza, mara visukari sijui vinini, yaani mnaona kama na nyie pia mtaletewa hivyo vitu. Ndio maana ukakata mawasiliano na mimi.
Ndio hujasema.
Ah! Jirani yangu wewe. Hey, kwanza nataka niwaambie. Yaani huko mnakoenda sijui kama mtafanikisha mnaloendea. Sijui. Hebu nendeni salama tu.
Wewe mama wewe kama sio mwanga, lakini wakirudi unawauliza habari za huko.
Nendeni zenu.
Wewe mbona muda mrefu na mwana hiyo shoka yako unahangaika tu hapo hatukuelewi. Ah, mangu shaka kusumbua. Dalili ya uvivu hizo. Ah, wewe mvivu. Wewe fanya kazi usiongee sana mwanangu. Hapo mwanangu hiki kati bwabwa ni kinaongea muda mrefu kishenzi.
Wewe naye mvivu wewe. Kwa nini? Wewe lima hapo.
Fanya kazi bwana.
Mbona malumbano hapo vipi babu? Pigeni kazi basi.
Mwanangu joto kama bwabwa vile. Nini? Mkubwa. Unaona mnaenda mjini. Naenda kutoa taarifa polisi, si ndio? Kama mnavyojua kwa mila na desturi za kijiji hiki toka enzi za zamani na zamani, enzi za mababu, mabinti wote wanaozaliwa kwenye kijiji hiki ni lazima bikira zao zitolewe hapa pasipo kwenda popote. Sasa kama mnavyotujua, endapo mkifanya tofauti mkaenda kutoa taarifa hizi polisi, vibanda vyote tunavichoma moto.
Utaratibu ni ule ule, tunachoma moto nyumba.
Mwanamke yote atakuingia kwenye hichi kijiji lazima tumtoe. Sikilizeni nawaambia yenyewe vibibi, sheria zimeshatamkwa, juu tunaelewana. Tukisema tuwabaki yenyewe imeshazeeka, au niwatie vijembe sasa hivi, apoteni.
Kubwa, tumeelewana lakini Hilo ni onyo.
Tembeni.
Twende dada.
Kimbia.
Wena uyazisonqoba kanjani? Wena uyazi wemkhululiwa. Wena uyazisonqoba kanjani? Wena uyazi wemkhululiwa. Wena uyazisonqoba kanjani?
Victor, matunda ni mazuri kwa afya ya binadamu. Nimekuletea matunda.
Send your anointing, Father, I pray. Order my steps in your word. Oh, order my steps in your word. Yeah. Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing, Father, I pray.
Nini?
When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone. God is with us. Emmanuel, Emmanuel.
Action.
Wasukumizeni asogee katikati hapo.
Ni mkubwa. Unaona mnaenda mjini. Mnaenda kutoa taarifa polisi, si ndio?
Hakikisheni mnapoenda polisi, huku nyuma tunachoma nyumba zote moto.